Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Tunu Ng'ondya, afisa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro. Nimefurahishwa sana na haya mafunzo ambayo yametolewa katika mkoa wangu wa Kilimanjaro, hususan katika wilaya ya Rombo, eneo la mpaka wa Tarakea. Mafunzo haya ni muhimu sana katika wilaya hii ya Rombo, hasa mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Kama unavyoelewa, mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa mikoa ambayo iko mpakani, na katika wilaya ambazo zinapakana moja kwa moja na nchi yetu ya Kenya ni wilaya ya Rombo, Mwanga pamoja na Same. Mafunzo haya kutolewa katika wilaya ya Rombo ni vizuri sana kwa sababu ni wilaya ambayo ina changamoto nyingi sana. Wilaya ya Rombo ni miongoni mwa wilaya ambazo zimekuwa zikiongoza katika vipenyo visivyokuwa rasmi. Tuna vipenyo vingi sana katika mkoa wa Kilimanjaro, na mafunzo haya yatanisaidia sana katika kudhibiti, hasa kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi, uingiaji wa watu na utokaji wa watu. Na nishukuru sana shirika la IOM kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chombo chake Idara ya Uhamiaji kwa kutoa mafunzo haya au facilitate, kuwezesha mafunzo haya ambayo jamii yetu ya Tarakea imeweza kuyapata. Na niwashukuru pia wananchi na washiriki wa semina hii kwa kuwa tayari kuhudhuria na kupata mafunzo haya. Ninaamini mafunzo haya yatasaidia sana kwa jamii inayozunguka wilaya yetu ya Rombo. Na mafunzo haya yatakapowafikia jamii, bila shaka mipaka yetu itaimarika na amani ya nchi yetu itakuwa imeimarika kwa sehemu fulani. Kwa hiyo niwashukuru sana IOM, serikali kwa ujumla kupitia Idara ya Uhamiaji, kwamba tunafanya kazi bega kwa bega na kuhakikisha lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mpaka wetu uko salama. Kwa sasa hivi, kutokana na changamoto ambayo tumeipitia hii ya COVID na kupitia upande wa wenzetu nchi jirani kufunga mpaka, vitendo hivi vimepungua kwa sehemu kubwa. Lakini kitendo cha kupungua hakitufanyi sisi tuweze kulala usingizi. Sisi bado tunaimarisha ulinzi, sisi bado tunaimarisha vipenyo hivi kuhakikisha kwamba kila kipenyo kinawekewa ulinzi wa kutosha. Na tunajipanga kikamilifu kama nilivyosema kwamba tunaelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi, na mhalifu siku zote hutafuta pale penye madhaifu. Kwa hiyo hatutaki kuachia huo mwanya wa kuwa dhaifu. Sisi lengo letu ni kuimarisha ulinzi na usalama katika mipaka yetu, na ndio maana hata katika semina hii tumehusisha watu mbalimbali kuanzia viongozi wa tarafa, tukiamini kwamba hawa watashusha elimu hii mpaka kwenye serikali za vijiji na vitongoji. Na tukifanya kazi kwa mtiririko huo, naamini kabisa ulinzi wetu utaimarika. Lakini tumehusisha pia viongozi wa dini, tumehusisha pia mgambo, jeshi la akiba la mgambo. Hao wote ni watu ambao tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana pamoja na vyombo vingine. Viongozi wetu wa dini wamekuwa wakitusaidia sana katika ibada zao kuweza kutoa elimu, na anapoelimisha katika ibada anaelimisha umati mzima. Kwa hiyo kwa pamoja ninaamini tutafanya kazi vizuri na usalama wetu utaimarika.